Tata unitetee. Ama wewe kazi yako ni kuungana
Akutetee nini? Akutetee nini? Akutetee ujinga? Akutetee nini? Anakutetea message tuliona hivi na macho.
aseme ukweli siku.
Message tuliona mlikuwa sikuona message ya M-Pesa but niliona messages mkiandikiana hapo vile mmemisiana mpaka huyo msichana anakutumia nude.
Uliona message ya M-Pesa? Mbona unasema natumianga na
Anakutumia nude kama kuna pesa unamtumianga.
jamii?
Eh?
Hey.
Wewe ndio tunaishi na wewe pamoja. Penye unalala ndo pahali nalala.
Kwa hivyo hajakuwa home for one week. I think ni one week.
Eh, si ni one week. Kutoka hiyo time ya baby shower mpaka saa hii Eva ako busy, mara
Na ukimpigia simu.
Unajua
ananiambia mara ako busy, mara oh tupeane time nini?
one problem with this, one problem with her, ataki, yani
Ha.
kazi ikikuja anataka kunipimia mpaka masaa ya kufanya kazi.
Ulikuwa unatoka majuu kuja ufanye nini? Si tulikuwa tukuwe na good time, eh?
Lakini si I am a working man.
Hebu niambie, kutoka ni sawa, sikatai. Eh, sasa unaona hiyo working man yako, eh? Si unapata ama kuna mwizi kwa hiyo mfuko yako, ati unaweka pesa ikiendanga?
No.
Kuna mwizi kwa hiyo mfuko?
No.
Bas, hiyo pesa ndo nataka unilipe, unirudishie. Hiyo pesa lazima urudishe. Yaani wewe ile time yenye ulikuwanga hapo uko tu hata una job, uko jobless, uko tu kwa nyumba.
Acha kuleta
Nikakuosha, nikakusugua, ukaenda majuu, saizi unajua wanawake, si ndio?
issues. Sasa. Wacha kuleta issues. Acha kuleta issues zenye zilipita.
Nisilete issues zenye zilipita aje.
Kwa hivyo mlikuwa na Nairobi hakuwa na job.
Hakukuwa na kazi, alikuwa anashinda kwa nyumba. Mimi ndio nilikuwa nafanya kazi. Si umeamua tuanikane? Si
Lakini si ulikuwa
Mbona
unataka tuanikane? Si ulinianika?
mimi nilikuwa nakuambia masaa utakaa kwa kazi. Nilikuwa nakuambia watu utafanya nao kazi na wenye utafanya nao kazi, babe.
Eh,
so mbona hakuwa anaendanga job?
I gave you freedom.
hakuwa na kazi.
Na alitafuta akakosa ama?
Sasa sijui kama alikuwa anatafuta ama alikuwa anaendanga kushinda kwa wanawake wake, ananiambia ameenda kutafuta kazi, sijui kwenye alikuwa anaendanga. Kenya mimi najua ni ati alikuwa anakujanga kwa nyumba bila anything, na mimi nilikuwa na job poa. Unaona, nikamsaidililia kwa pesa yangu nikachukua, ingine nikachukua kwa chama chama juu nakuanga na machama hizo za maequity ni manini, nikamchukulia do. Na yeye kuna mtu wao anakuanga huko majuu, si akamsaidililia kupata visa akaendanga. Sasa hiyo pesa ndo mimi naitaka.
Na mkiwa Nairobi mshai kuwa, okay, kitambo mshai kuwa na maskando skando vitu kama hizo.
Wa? Wewe unaona tu huyu mtu hapa anakudanganya ati sijui Tj, unaona vile ni mtu mhumble, sijui mtu mzuri. Huyu ni nyoka.
Kwa nini?
Nini unaniangalia? Unataka kunipiga?
Mimi sijawahi kupiga na Trish.
Ehe, unataka kunipiga sasa? Kila kitu nakuanga na mwanzo.
Unaniambia mpaka venye mimi ni nyoka jamani.
Eh, we ni nyoka.
Kwani ashai kufanyia kitu kingine?
Hey, sasa Trish ndakuambia nini? Hata ile siku hakuna kitu nilikuambia. Huyu wanawake skando na hiyo time hata hakuwa na job. Sasa ndo nashindwa saizi vile ako na pesa, si ake Mungu si ndajionea maajabu. Juu hata labda ile siku yenye alikatanga kufanya nini kwa airport. Labda hata aliendanga akavuta ma messages na manini kwa sababu ake alikuwa na wanawake. Nilikuwa nashindanga tu kesi, mara amepigiwa, mara ni text, mara ni wrong number, hadi ma house helps.
Ni yule mwenye uko naye sahi?
Huyu mwanamke mwenye alikuja karibu baby shower,
Ah, mwenye house help wako sahi?
huyu msichana hata labda wako naye, hata labda tukigo tu through hiyo simu.
Kwani umeandika medu ngapi ya sofa?
Unaona hiyo time yenye sasa tulidating na yeye, tukakaa tukaanza kukaa pamoja, tukukaa sana, tukaanza kukaa pamoja, ndio after saa tumesha wed ndio akakujanga tukakaa pamoja. Nikakuwa na msichana mwingine. Huo msichana hata nikaa tu wa ushago tu kwetu. Kidogo kidogo. Imagine mpaka niliwapatanga kwa kitchen wakiromance. Uniambie hao watu walianzanga when wakiromance. Huyu mwenye unamuona hapa Deputy Jesus.
Ni kweli Tj?
Mimi hizo vitu zenye anasema.
Ruka. Kazi yake ni kuruka. Deny. Huyu ni Judas. Hakuna kitu, hakuna. Ni Judas ama ni Peter. Peter. Peter mwenye alikuwa anakaa na Yesu kila saa.
Ni huyu sasa.
Focus on this.
Ama we ni wao na utuambi?
Focus on what we, why here.
Kwa hivyo na uko sure amekuwa job vile amekwambia, uko sure ulikuwa job wewe?
Mimi sasa mimi nitakuwaje?
As in job, as in venye umekuwa sasa hivi, venye hujakuwa kwa nyumba one week.
Si nimekuwa job.
Umekuwa job.
Eh.
Kwa hivyo amekuwa na maskandali mingi kitambo.
Mambo nilikwambia nini?
Ha?
Mambo ya kazi mimi siwezi, I cannot determine them.
Jibu, nilikupata na house help kwa kitchen ama sikukupata naye?
There is what I'm saying.
Alikupata ama hakukupata, yes or no?
Hiyo tulisameheana.
Ah, ah, sema ndio ama hapana. Tena na mambo ya kusameheana hapa, ndio ama hapana?
We forgive and forget.
Nilikupata ama sikukupata?
Siku mimi tulimaliza.
Alikupata ama hakukupata?
Tulimaliza hiyo story.
Na wewe?
Tulimaliza because
Wewe ushampata as in
Hata hiyo it was a misunderstanding. Haikuwa hata kitu yenye anasema.
mlikuwa mmefanya nini?
It was a mere misunderstanding.
Mlikuwa mnafanya na maid kitchen?
hey.
What si kitchen, sitting room.
Mm. Aha.
Ui, hey, hey.
Yeye alikuwa analala.
Aha.
The house help had an issue.
Mm. Yeah.
Ya nini?
Family issue.
Aha.
She has a child.
Mhm.
Mr. Comforter.
Akakuja kuongea na mimi.
Hey.
Aha.
We were talking.
Mhm.
Ni ile nilikuwa nimekaa hapa, amekaa hapa.
Aha.
So what made her overthink was that the house help alikuwa amevaa pajama.
Aha.
Yeye akaona pajama akafikiria, oh, sijui house help anataka kufanya nini and all that and everything.
Mhm.
But in real sense there was nothing like that.
Anasema ati mliwapata sitting room, ni kweli?
Sawa. Ule beshte yangu mwenye alikuwa amefungiwa nguo hao.
Mm.
Sawa, ya ule wewe ni comforter. Si wewe ni comforter?
Mhm. Mhm.
Wewe kazi yako ni kucomfort watu wenye walikuwa na maissues.
We are supposed to love our neighbor.
Nyamaza, nyamaza.
Mhm.
Na kuulizaje ule beshte yangu mwenye alikuwa amefungiwa hao mwenye alikujanga huko? Eh, aku confessingi mlilala na yeye?
Mm.
We are supposed to love our
Aku
Jesus.
neighbor.
confessingi mlilala na yeye?
Ati anasema we are supposed to love our neighbor.
Ngoja. We are supposed to love our neighbor.
Oh, so ulikuwa na love huyo, ulikuwa na sina, si ungemuoa? Mbona ulikuwa unanikujia mimi?
No, not that type of love.
Alikuwa best yako.
Best yangu, imagine.
Alikuja akakwambia ulale na.
Na yeye mwenyewe aliconfess, na huyu nilishingi kumuuliza na akakataa, na huyo msichana alisema walilalanga na huyu mpaka wakaribingi bulb, imagine, ya sitting room wakaribingi bulb.
Babe. Hey,
Mbona alikuwa anapanda jabal pama?
I think sasa sijui kama hakukuwa anataka kuonekana, hiyo switch yetu inakuanga na shida.
Aha.
So hiyo stima haikukuwa inajizima, so nilipatanga bulb imetolewa asubuhi na nikashuku, nikauliza huyu, akaniambia hajui anything.
Mhm. Mm. Mhm.
babe, let's do this.
Just imagine waliniekea, shut up,
Let us not.
Eh?
waliniekeanga mchele kwa guarana moja hivi ikanilewesha, nikalala hadi nikajikojolea.
Mm. Mm. Mm.
Kumbe watu walikuwa washafanya mambo zao.
Mimi jameni.
Seriously.
Mimi
Si wewe, mimi.
Unajua sasa ukifanya hivyo watu najua unaweza mwekea hata sumu.
sijai have ever. Nishai.
Wanakuwekea kwa
Yeye na my best friend.
guy.
Babe, can we just
Na amekuwa ukimsupport.
Don't babe me.
Who will I babe?
After hizo vitu zote,
Unataka?
Mm.
unaona hizo maskandal zenye amekuwa nazo, hata hiyo hata ni kuotea kitu yenye nimekuambia,
Let us do this.
Mm.
kitu yenye nimejionea na huyu mtu.
Mm.
Okay. Can I propose one thing?
Mhm.
Let us solve whatever we are facing right now.
Mhm. Mhm.
Ikue past.
Mhm.
We are not supposed to dwell in the past.
Mhm.
Nimekuambiaje?
Mm.
Nimekuambia nataka hizo pesa, na sasa uko very very serious.
Okay. Nikishakupea do tutakuwa sawa.
Unataka kuona the other side of me. Tunakuwa sawa nini? Tunakuwa sawa nini? Umeenda ukachimbua kila kitu, kila past tense, kila vitu.
Nisamee babe.
Nikusamee ujinga?
Mtu akiomba msamaha anafaa kusamehewa.
Sikusamehei, sikusamehei.
We.
Mbona?
Mbona nini? Kwani unanilazimisha kukusamehea?
Wewe hujai sin?
Sema toboa saa hizi kenye nishaifanya. Toboa saa hizi kama ushainipata kwanza tuoane hivi ile siku yenye tulivalisha na pete. Kama kuna siku ushainishika.
Na baidha mbona avangi pete yake huyo?
Mi hata yangu nilitupa hiyo siku.
Mbona avangi eh? Baidha mbona uvangi?
Sijui si ako na malaya zake huko nje.
Eh?
Ilipotea kwa vita.
Ilipotea, ulinyang'anywa na wanawake wako, si ndio?
Ati kwa vita.
Ilipotea kwa vita. Eh.
Kwa vita gani? Kwa vita gani Jodi airport hukuwa na pete?
Unajua kazi. Si nimetoka vita.
Kwa vita gani?
Siku hapo tulikuwa na pete.
Hakuwa na pete.
Sasa si ndio nilikuwa nimetoka kazi.
Na si pete mnasemanga mwezi itoa.
Unajua kazi yangu.
Ama sivyo ndio mnasemanga kwa nini? Mkifanya wedding sina
Pete ilipotelea kwa
Unasema kwa vita gani? Hata nafikiri anasema kwa vita ya baby shower. Vita gani unasema?
si ya baby shower.
Anasema ya job yake ami hivyo.
Vita ya
Eh, so pete ilikuwa so loose that ukienda kushika bunduki ikapotea, si ndio?
Mm.
si kushika bunduki inapotea.
Unajua babe,
Aima mlipigana na mtu akakuvuruta pete akatoa.
Akavuruta pete. Huyo mtu alikuwa na intentions gani? Ama alikuwa anataka umuoe? Alikuwa anataka umuoe?
kama ni issue, my loyalty, I don't put my trust on the ring.
Hey. Trish, hebu ambia huu mtu
Eh?
Babe, please.
kitu ya uzu nini? Don't babe me.
Please.
Nakuambiaje? Hebu toa simu yako nitumie pesa yangu.
Achana na hizo story, please.
Hakuna kitu naacha.
Please.
Hakuna kitu naacha. Nimekwambia toa simu unitumie pesa yangu. Juu mimi na wewe leo hii tunaachana.
Ah.
Please, babe.
Tunaachana.
Hatujafika hapo.
Nimekwambia tunaachana.
Hatujafika hapo.
Nimekuambia tunaachana.
Trish.
We?
Sasa una kitu umeniletea.
Amekuletea nini? Si ulikuwa na mambesa ya kutetea hapa?
Babe, hatujafika hapo.
Nimekuambia tunaachana. Toa simu.
Wacha tuta
Toa simu unitumie pesa yangu.
babe,
Toa simu, usiki?
babe, please.
Hebu toa simu. Toa simu haraka. Hebu toa simu wewe.
Kai.
Babe, please.
Toa simu nipatie.
Ah,
Nitumie pesa yangu wewe.
nitakutumia pesa.
Nitumie saa hizi, nataka saa hizi.
Babe, nitakutumia.
Nataka saa hizi.
Trish, sasa si wewe ongee na huyu.
Sasa nitasema nini?
Aonge nini? Huu ni nani? Umeshazoea wanawake hata hujui jina yangu sasa. Hujui hata jina yangu. Hebu toa simu wewe.
Please. Ah, babe, pesa ndakutumia.
Toa simu. Nitumie saa hizi.
Ndakutumia do.
Nitumie, nitumie, toa niweke account uweke, utume pesa. Enda kwa hao wanawake.
Babe, usiende.
Si ni warembo, wana mili, si ndio?
Babe, usiende.
Wanajua kutingiza.
Hapana, wewe ndo babe. Wewe ndo.
Usijaribu kunishika wewe. We. We. Usinishike, sawa?
Sasa nishike nani jameni?
Enda ushike hao wanawake wako wenye milioni 1.
Please nisamee babe.
Nitolee simu. Hebu nitolee simu wewe.
Tumalize hii story babe once and for all.
Story tutamaliza ukishanipe pesa yangu.
Nisamee. Nisamee please.
Hakuna kusamea na kusamehea. Na uache kunisumbua juu hata mimi mwenyewe hata sisikii vizuri, unanisumbua tu akili.
Tumalize. Me, I don't cheat on you. I love you. I love you.
We bweka.
Hey babe, please.
Bweka kabisa. Hebu nitolee.
I love hey, babe, please.
Nipatie simu.
Ah, please.
Nipatie simu haraka.
Please, please.
Nipatie simu.
Please.
Usinipige magoti. Hebu toa simu.
Ah, please.
Toa simu.
Aki please.
Pesa yangu unanipea lini?
Nisamee please.
Pesa yangu unanipea lini? Na ujue kutoka leo ile nyumba ni yangu.
Pesa ndakupea. Pesa ndakupea.
Ungoje nizae uende kwa wanawake wako.
Babe, pesa ndakupea.
Si uko na pesa mingi sana ya kuharibu, ende ukomboe nyumba pale pengine.
For better. Divorce is never an option, babe.
Mimi nishakuacha. Nilikuacha jana in fact.
Why?
YZ.
Please, babe.
YZ sawa? YZ.
Mtu akiomba nisikize please.
Hakuna kitu nakusikiza wewe, unanikula tu kichwa bure.
I am on my knees.
Hebu toa simu na kama pia hutaki uniambie, tutaenda sasa hapo next.
I am on my please babe. Please babe, usiende huko.
Amekuwa hivi like mkikosana anaombanga msamaha ama?
Unaona huyu mwanaume huyu? Eh? Huyu Mr. Deputy Jesus. Nimempata na mascandal na every time unaona hata vile alikuwa tu huku Kenya hiyo time. Every time alikuwa anapatanga na mistakes. Sina kwambia hata hiyo siku ya best yangu aliruka. Na bado na si hiyo. Siku nyingine tena nikasikia ati sijui alikuwa na acting sijui porno wapi. Huyu.
Sijai.
Wewe. Wewe ndio unasema wewe. Wewe utanifanyia utanigonga.
Yeah.
Nigonge basi. Nigonge uniue.
Babe.
Hamujawai?
As in walikuwa alirecord best yake na alikuwa anarecord ama alikuwa anajua anarekodiwa?
Na best yake. Best yake sijui kama alikuwa anajua ama hakuwa anajua.
Ulitumia hiyo video?
Huyu. Kuto.
Na best yake.
Hukujua kama best yake anakurekodi?
Huyu na sidanganyi, siwezi danganya Trish.
Mimi
Hakujua anarekodiwa ama?
Sijui kama alikuwa anajua ama hakukuwa anajua, lakini everything anarukanga tu na anajifanya mtu mpole, mtu mwenye ate. Hebu nakwambiaje?
babe, si tu solve kitu once and for all tumalize.
Nimekuambiaje wewe? Nimekuambia nitakuweka kofi.
Eh, please.
Nitakuweka kofi hapa sahi. Nitakuweka kofi. Nitakuweka kofi.
Welcome waka guys.
Tufanye hivi. Trish. Ongea na nani? Ongea na ongea na ongea na ongea na Esi.
Na nani? Hata hujui jina. Hata hujui jina yangu wewe. Hata hujui jina yangu. Hata hujui jina yangu.
Please. Please.
Please niachilie, usinishikashike, unanichafua hadi mikono. Uf.
Nisamee, nisamee.
Najua mtoto ndo mnapea shida. Imagine.
Tuko na mtoi man.
Huyo nitalea. Sawa?
Tuko na mtoi.
Nitalea. Na nalea na hizo pesa zako za majuu.
Tuko na mtoi.
Si ulikuwa unaenda majuu ufanye kazi ndio uweze kutuweka vizuri na mtoto.
Tuko na mtoi. Ah, tuko na mtoi.
Hiyo pesa yako nakwambia, natoka hapa niende kwa FIDA, natoka hapa niende kwa nitafute lawyer.
Eh, eh, mm.
Hiyo pesa yangu utatuma ukitaka na hata kama utaki. Sawa?
Tuko na mtoi.
Mtoto wako ndio ule huko mwenye mlifanya na yeye baby shower, mwenye mlikuja kuniharibia baby shower yangu.
Mtoto ni wetu. Hapana. Mtoto ni wetu babe.
Sawa?
Mtoto ni wetu babe.
Mtoto ni wangu.
Please. Ni wetu.
Wewe jua mtoto ni wangu na usinichokeshe.
Mtoto ni wetu.
By the way, unanichokesha, unanipigia tu kelele.
Mtoto ni wetu.
Sawa?
Tusiwahi fikiria, usimake decision na hasira babe.
Nimekuambia kutoka leo nimekupea ruhusa.
Usimake decision na hasira. Eh?
Enda kwa wanawake wako, sawa?
Mi siendi, mi nakuja kwa wewe.
Kwa nani?
Wako.
Hiyo nyumba hata Sujan namwambia asijaribu kuachilia uingie kwa hiyo gate.
Babe, pole.
Weka ukijua hivyo.
Watu wanasameananga.
Ha, utasamehewa mbinguni, sawa?
Makosa ni kurudia kwa. Eh?
Kwani amekusamea mara mingi sana ukiona amefika hadi mwisho.
Hapana, hii ni kuoverthink.
I'm overthinking. Na messages zenye niliona. I'm overthinking.
Ah, ah, no babe, msisemi hiyo.
Don't push me.
Nasema
Usini push 'cause I'll slap you.
pole. Nasema ile ingine, hizi vitu zingine zenye umekuwa unasema hapa.
Porno yenye best yako alinitumia niko na hivi na macho yangu. Na hadi nikakuwa tu na guts ya kukusamehea. Hizo vitu zote nilikuwa nishasahau.
Babe.
Vile ulilala na best yangu, vile nilikupata na huyo mbot kwa kitchen, na bado nikazisahau tu, nikakusaidia, nikakung'arisha. Ukaona umeng'ara.
Babe, babe, I know our love is strong.
Unaweza vaa.
Do you love Babe, do you love me?
Ukarudi ukaenda. Zilipendwa, sawa? Hizo ni zilipendwa.
Babe, do you love Do you love me?
Wewe jua zilipendwa.
Babe, do you love me?
Mapenzi kitambo. Sawa bro.
Let our love win.
Hebu usimamishe hata kushinda kama umetupigia magoti. Unatupigia magoti nini?
Babe.
Unataka kufanya
Acha, let our love win please.
ujinga? Hebu simama. Simama, acha kushinda kama umenipigia magoti mimi.
Trish. Tufanye hivi.
Tufanye nini? Simu iko wapi ama umeacha kwa wanawake wako bado?
Hapana. Pesa si shida, nitakutumia pesa.
Nitumie pesa yangu.
Alafu tunaenda na we home.
Tunaenda home na wewe wapi? Usikae niko unataka kunisukuma kwa ukuta wewe.
Hapana, tunaenda na wewe home.
Usikae niko unataka kunisukuma kwa ukuta. Hapa ndio huyu. Usikae niko unataka kunisukuma kwa ukuta wewe.
Please, babe, tuko kwa watu. Unataka kuniaibisha mbele ya mgeni.
Unasikia? Nataka kuaibisha.